Eneo hili mwenyewe niliwamaliza mimi mwenyewe kwa huku Malindi. Itakuwaje wamekuja?
Bosi ndo nakosa kuamini kabisa, yaani nachanganyikiwa, nazidi kuchanganyikiwa kabisa, sijui nifanye nini.
Haya mambo ni mazito, mambo ni mazito. Itakuwaje? Hao watu unaowaona wengine niliwatoa kafara. Kuna wale wawili ambao walikuwa wanapiga nduru pale, wanasema kujeni, ndo wao tumewaona. Hao wawili hao mwenyewe niliwatoa kafara kwa mababu. Mababu wenyewe wakathibitisha kwa ya kwamba washawakubali.
Sasa hao wawili wenyewe hao ndio inaonekana wale pia wako pamoja na ule mtumishi wa Mungu, na walikuwa wametumwa watutafute sisi, ndio maana walipotuona tu wakaanza kupiga manduru na kusema ndo hawa tumewapata, ndo hawa tumewaona.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu anataka nini kwangu? Ile siku nyingine alinihangaisha.
Sasa nataka
Mganga mwenyewe ashamaliza, anataka nini kingine? Mwenyewe nimechoka.
bado wewe saa hii na hawezi kuacha kukufuatilia yule, kwa sababu nia yake kubwa ni wewe kukuteketeza na kukukomesha kabisa, ili uache zile biashara zako za kuua watoto.
Bado mimi anifanyia nini mimi? Mwenyewe sikudanganyi. Sasa hivi naona kana kwamba yeye mwenyewe atafaulu, mababu wenyewe naona wakifeli.
Sasa bosi, hapo ukiniambia hivyo mimi sasa ndo nakosa kuelewa,
Sasa ndo nakuuliza vipi? Huyo mpumbavu mwenyewe uliona kile ambacho alichokifanya. Ana uwezo wa kumaliza hadi mganga. Mpaka mganga mwenyewe anamaliza baba. Sembuse mimi.
lakini
Unadhani mimi nina nguvu kuliko yule mganga kweli? Mimi sina. Debe tupu hili unaloliona hapa. Mwenyewe hata nguvu zangu zimekwisha. Siwezi hata kujipigania.
ubaya wako bosi hujaamini. Kama mganga uko na nguvu kukuliko, ungekuwa wewe alikumaliza kitambo sana mtumishi, ila wewe nguvu uko nazo, lakini unashindwa kuzitumia.
Sasa unaona sasa hivi ndo nakueleza kitu kimoja. Mioyo yangu yote ameichukua. Imebaki mitatu peke yake. Akipambana na mimi tena mara nyingine mbili, mwenyewe nimeishi.
Bosi usiseme hivyo bwana.
Mimi ndo nayekwambia. Afadhali nikwambie tu kweli ukae ukijua kitu chochote kikitokea, mwenyewe nilikuwa nimekueleza.
Usiseme hivyo bosi, usiseme hivyo. Ukisema hivyo nitia wasiwasi. Sasa kama mimi kijakazi wako anaambia hivyo, nifanye nini mimi?
Nakwambia hivyo ili ukakijua na kupa taarifa mapema.
Bosi ukiniambia hivyo anichanganye, anitia wasiwasi.
Wewe unafurahi unazunguka jinsi ambavyo unazunguka huko.
Unaona? Sifurahii.
Mwenyewe ulikuja ukanieleza sijui kile kilichotokea huko na watoto wenyewe. Ulipewa watoto uje uwalete. Ulifikisha watoto wanne. Hakuna kitu ambacho ulifika nacho. Sawa eh?
Sasa
Sasa mwenyewe unafurahi ukushinda unakimbia, unapigwa, unacharazwa, unanyanyaswa, unafurahi kweli?
mpaka mwili sasa nausikia uko na uchovu.
Ndio maana nakueleza nakwambia vipi? Mimi mwenyewe bosi yako najihisi sina nguvu ya kutosha. Unanielewa? Kama kuna jambo lingine unaweza ukalifanya, naomba tu uache hii kazi, wewe nenda zako, wacha mimi nibaki niumie peke yangu.
Sasa hapo nia kubwa aliona yule mtumishi ni kuniokoa mimi kutoka kundi lako na kunipeleka kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu.
Aya, pia hilo nalo unanitaka. Pia mimi nami anang'ang'ania moyo wangu, anaonekana kwamba ataweza kuunyanyua kule ambako niliko au peleke huko. Kwa hiyo anga yao ile. Sasa naomba unisikize. Wewe mwenyewe kijana mdogo. Unanielewa? Tena kijana mzuri mtiifu ambaye anasikia kile ambacho anaambiwa. Sasa ndio hapo wapumbavu wengine hawa ndio wao sasa wamefika.
Ndo hawa bosi wale wenye niliwapa direction tupatane hapa na wamefuata pesa yao.
Kwa hiyo mwenyewe umeniona pesa hapa kweli?
Kwa hiyo nini bosi? Basi jua kuongea nao, jua kuongea nao.
Mwenyewe nimechoka baba eh.
Za saizi.
Zungumza na haya vipi eh? Mko salama eh?
Salama salama.
Sawa.
Yaani nyie mmeonelea kwa kwamba mpaka mnifuate kwenye msitu.
Tumekuja kupata hela zetu.
Aendeleeni kufuata hela zenyu. Mwenyewe nina masaibu mengi kuliko hela mimi. Mahali ambapo nimefika mwenyewe naweza ingia kule benki niwatolee hela zangu zote niwape.
Si hatutaki kujua hizo story, tunataka pesa yetu.
Kwa sababu hela mimi hata sina haja nayo, niwaambie kitu kimoja. Sina haja hata na pesa. Mnataka pesa ngapi?
Wewe tulipe chenye tuliagana.
Aha, ndo nakuuliza ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa laki ngapi baba?
300,000.
300,000 zako. Laki zako ngapi? 3 pia. Haya basi nitawapa kila mtu milioni 3 3, mimi sitaki pressure.
Sitaki mambo mengi. Mwenyewe nina masaibu mengi ya kutosha.
Ziko wapi pesa au ni maneno?
Unaona sasa hivi?
Hapa hatuondoki bila pesa, hapa tumekujia pesa.
Unaona sasa hivi? Mahali na ambapo unaniona hivi, mimi hata pesa hazina umuhimu kwangu hata mwenyewe. Waeleze baba, pesa hata hazina umuhimu kwangu.
Hatutaki kueleza, sisi tumekujia pesa.
Sasa sikia tukwambie, sisi leo hatukusikizi kwa chochote.
Ah, basi kile ambacho mtakachokifanya
Sikizeni,
Kusikiza.
mtampa huyu
sikizeni, sikizeni
Labda
akaunti zenyu.
niwaambie.
tumsikilize huyu, lakini wewe leo hatukusikilizi kwa chochote.
Ona, mnisikilize ama mkosa kunisikiliza, hiyo sio shughuli yangu.
Sema.
Sikizeni, kumsikiliza.
Tena mizigo zenyu pia hata hazikufika, mnakuja kunikoroga kichwa mimi. Mna akili kweli?
Sasa sikia, sikia, sisi ni pesa tumefuata, hatujafuata maneno, tumefuata pesa.
Sisi mzigo wetu wako tulikuletea, tumefuata pesa.
Aya, mlinipa mimi?
Angalia, ona bosi.
Subiri, ulinipa mimi mtoto?
Bosi, bosi.
Tulifanya biashara,
Bosi.
Nisikize. Aya, subiri nawe, subiri.
Bosi. Sawa, sawa bosi.
Mlinipa mimi mtoto?
Nakusubiri.
Watoto mliniletea mimi hivi mkanipa? Aya.
tuliwapea wenye mliwatuma kuja kuwachukua.
Aya, wafuate hao basi. Basi kama huwezi nisikiza ama umesema kwa kwamba mkuja hapa vita, si ndio?
Sasa tukusikilize kwa kipi?
Aya, njoo basi mnipige.
Tukusikilize kwa kipi? Sisi tunataka hela, pesa peke yake ndo tumefuata hapa, tumekuja kuchukua pesa.
Aya basi si mnipige. Na si mnipige basi. Muone huyu.
Oe.
Sisi hatuondoki hapa paka pesa.
Hebu jaribu kuongea naye, maana naona kama
Aya basi msiondoke, keti muishi hapa.
Tumekujia pesa hapa.
Oya nisikize. Nina mapepo zinazonifuata zile mbaya kuliko zaidi hizo mahela zenyu mnakuja hapa kunipa.
Sisi hatutaki kujua mapepo nini, sisi tumekujia pesa.
Ona baba usinisumbue wewe. Sawa.
sikia mami, sisi nimekwambia leo ni hivi, tumekuja kuchukua pesa.
Usinisumbue mami mamako mimi. Aya chukua.
Mzigo mlichukua, sisi ni hela tumefuata, tumefuata pesa.
Chukua pesa. Aya hela, Achukua hela basi.
Sikilizeni niwaambie mabro, poa.
Mimi mwenyewe nina masaibu makubwa makubwa zaidi makubwa hivi.
Nisikilizeni, sikilizeni mimi.
Mnakuja hapa kunifuata pesa mimi.
Si mimi ndo niliwaunganisha kwa bosi.
Sawa, acha tukusikilize.
Asa nisikilizeni mimi.
Na kama pesa hatatoa pesa, wewe ndo
Huyu mama anatupandisha pressure.
Ah, sikilizeni, muona vimuongea ukali.
utatoa pesa.
Hamjamjua vizuri bosi wangu. Na kwa saa hii mueleweni, jaribuni kumuelewa pia, yuko na stress
Tumjue kwa kipi?
Mzigo wake tulimletea, sasa hivi tumefuata pesa yetu.
kibao.
Mzigo alipata hakupata?
Mzigo haukufika utafika vipi na tulitokewa na kikaragosi sisi
Tulimletea mzigo wake.
Ndio maana nakuuliza, ulinipa mzigo mimi?
hivi.
Hapana. Sasa mbona uje hapo unifokee mimi? Mbona unifokee mimi basi?
Sisi chenye tunajua ni biashara tulifanya. Sasa haya mambo mengine sisi hatuyajui, tunataka ni pesa tuondoke zetu.
Aya basi ulifanya biashara, si ndio? Aya, kaa hapo, ishi hapo basi.
Sisi tumetoka huko mbali, tumekuja huku kufuata hela zetu.
Hiyo sio shida yangu kutoka kwako mbali.
Naambia sikilizeni, bosi ni kitu mwingine kibaya sana, hata vimwongea.
Aha, fanyeni hivi eh. Ngoja. Mimi siku hizi mimi hata sidili na wafanyikazi wangu, sikudanganya. Sasa fanyeni hivi, nina ombi moja tu. Mkae hapa msubirie, munipe dakika kadhaa hivi, alafu unaona kuna yule ambaye anajua kwa ya kwamba lazima atafika hapa. Hicho nacho ndicho kitu ambacho najua mahali popote pale tunaja biashara lazima afike. Sasa mkae hapo msubirie, anawaletea pesa zenu.
Kama ni pesa hakuna shida. Tusubiri hela.
Analetea pesa zenu.
Enyewe hapo kwa hela hapo tutaelewana. Kama ni pesa
Haya basi.
Hapo kwa hela.
kusubiri,
Kaeni hapo msubirie pesa zenu.
Sasa ina haja msimame basi, ketini chini.
Au utawaambia vipi hawa?
Sisi hatutaki kukaa, tumekujia hela sisi, hatutaki hata kukaa, tunasubiri.
Acha nao. Acha nao basi baba wasimame hivi.
acha tumsubiri tu hivi hivi. So umesema yoaja?
Asi mmesema kwa kwamba mniachi?
Sisi hatukuachi leo paka pesa.
Hata kama hatafika hapa nikiondoka tuondoke na nyinyi. Wakati ambapo atafika atawapa hela zenu.
Sisi paka utupe hela yetu ndo tuachane na nyinyi.
Sisi hakuna cha jini wala nini, tunataka pesa.
Mtajua.
Sisi ni pesa tumekujia hapa.
Tumekujia pesa.
Mtajuja, mtajuta baba.
Oh, kumbe hakijawakuta nyinyi eh?
Achana nao.
Wacha kutukuta, sisi ni pesa tunataka.
Tulifanya biashara, tumekujia pesa.
Tungekuta hela sisi tungeondoka zetu. Hatuna haja na nini, sijui vikaragosi ndo nini, sisi hatuelewi.
Sisi wenyewe hata hela zenyewe hazina umuhimu wote kwenye maisha yetu.
Tumekuja kufuata pesa tuondoke zetu mahali tumetoka.
Oh, okay. Mmepata pesa?
Sisi ni pesa tumekuja kuchukua hapa.
Mmepata pesa?
Unauliza jibu, unauliza
Yaani kiufupi pesa.
Mmepata pesa eh?
jibu.
Kwa hivyo unauliza majibu.
Ah, subirini pesa.
Wewe hujasikia au?
Subirini mwazipata sasa hivi pesa zenu.
Acha tungoje pesa sisi.
Nyinyi tunaambia bosi anawaelezea, nyinyi hamtaki kumuelewa.
Tena kuna vidudu vingine vidogo vidogo hivi vitakuja hapa kuwaletea pesa, msijali.
Ah, simameni hapo, pesa zenu mwazipata sasa hivi.
Pesa, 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 pesa.
Sawa eh? Nyi subirieni tu.
Sisi tunataka pesa.
Sasa pesa zinakuja.
Sio kutaja taja pesa. Yes, sisi tunataka pesa.
Subiria tu.
Sawa, subirini hizo pesa.
Wenyewe nitawaacha hapa mkiangamia.
Sawa.
Sawa, subirini pesa.
Sasa tuangamie kwa sababu ya pesa? Pesa na ni za kwetu.
Sawa, subirini. Subiri, subiri.
Tajua, subiri
Sawa, acha
Wewe subirini
tu.
tungoje pesa.
pesa.
Sisi tunangoja pesa.
Kwanza acha nikae hivi.
Si bosi amewaambia mkakosa kumuelewa.
Kaya, kaa baba, keti chini.
Ndio
Ah, subirini pesa zenu. Sasa hivi pesa zenu.
pesa ikikuja hapo tunaelewana.
Bosi amewaelezea, huyo uko na mawazo kibao.
Sisi tumekujia pesa sisi, hatuondoki hapa mpaka pesa.
Tulikotoka tumekutana na majanga mengi.
Na tunangoja pesa.
Saa hii bosi amekuja ajipumzishe. Nyinyi mwajifanya eti hamtaki kuelewa, mwataka pesa.
Hatutaki kuelewa hizo.
Ah,
Tunataka
Shida ni
subirini pesa
pesa.
kwamba sisi
zenu.
Sisi tumekujia
hatujapata majanga.
Sawa, subirini pesa zenu.
Sisi tumepata pesa.
Sawa.
Chenye kimetuleta ni pesa, tuondoke zetu.
Lakini si amewaeleza pesa zenu mtapata, lakini mpaka bank.
Unaweza kuwa umetueleza, kutueleza unatueleza, lakini je, unatueleza nini?
Okay, sawa, subirini
Sisi
Aona baba
pesa.
hatuwezi kukuelewa ujue.
unapoteza wakati wako na muda wako, sawa eh?
Sisi hatuwezi kukuelewa hata ufanye nini.
Tushaelewana, wasubiri hela zao wanaletewa, sawa?
Sawa, sawa bosi.
Aha. Tena mimi mwenyewe ninaomba vile vidudu vile vije hapa viwape hela zao.
Hebu hata ungekuwa uko na simu ungempigia ndio akazana.
Sawa.
Unanielewa? Vile vidudu vije viwaletee hela zenyu, kwa sababu najua kwa ya kwamba hamtonisikiza hata, lakini nyinyi msubirie,
Nakuelewa bosi.
Tunawangoja hapa, hatuondoki mpaka hela yetu.
si bora hela zenyu hadi niwape hela yenu, si ndio eh?
Tunawangoja.
Pesa, pesa ndio tunataka pesa.
Basi naomba amani hadi mngoje hela zenyu zifike, si ndio?
Hata angekuwa mwenye anakuja na hela, ungekuwa una simu ungempigia tu simu sisi tu.
Ah, sina simu mimi. Wenyewe simu iko wapi? Simu yenyewe imepotea. Nyinyi wenyewe mjui kile ambacho mnahurumia. Na mimi ndo nitakayebaki kuwa mbaya mimi hapa.
Acha subiri pesa zao bosi. Si umewaambia waende hao pesa zao mpaka ukawatolee banka, alafu mimi utaniagiza mimi niwapelekee ninio vibunda vyao.
Hawataki. Hawataki. Sasa mimi nifanye nini?
Waache wasubirie pesa.
Sawa, lakini hawataki kufanya.
Ewa, bosi, tayari.
Ndio hizo hela zao zimefika.
Tayari.
Tayari najua.
Simewaelezea nyinyi mkasisitiza, mkakataa.
Ah, basi ndo huyo, muitishe hela zenyu basi.
Ndo huyo atawapa hela zenu.
Na kitu changu na ambacho nakitafuta mali hapa,
Ndo hiki hapa. Kwanza vitu viwili hivi, ndo hivi hapa.
sijui kama mmekiona.
Ndo hapa.
Huna nani?
We, unarudi rudi na nyuma huko wewe, kuna nini hapo? Kuna vikaragosi vya nini hapo?
Kijana,
Misukule ya bosi hapo, usije ukaikanyaga.
kijana,
Usirudi rudi na nyuma huko.
msongezeni kijana huyo hapo, msongezeni
Bosi asije akakanyaga nini.
Tumewataka hela zenyu. Haya, ndo hiyo.
kijana. Nieleze ni akina nani na ambao wametaka kufanyia ukatili.
Ojeni, tunataka hela.
Dhubutu wewe mpumbavu. Ah, sisi kiti chini baba, unataka kupewa hela zako.
Tulieni na nyinyi mpate kitu kizito. Tulieni mpewe hela zenu, tulieni.
Nyamazeni, nina kitu changu na ambacho nakihitaji mali hapa.
Tumeambiwa mkajifanya msikii, mkajifanya utakuelewa.
Kijana, nionyeshe kitu hicho kiko wapi, kitu na ambacho kimekuhangaisha, kinakuhangaisha, kinakupea shida zaidi.
Tulieni na nyinyi mpokee nini.
Ni nani? Nani?
Huyo
Mwanadada, mwanaume?
mwanadamu. Nini? Mwenyewe nakufahamu kweli? Mimi sikujui, muone au? Na nyinyi nanyi mnapotea nini?
Msirudi rudi na nyuma, nimewambia mtakanyaga vitu
Mna nini nyie?
Basi nimekuwa nikikwambia usiku na mchana, wacha, wacha biashara chafu, wacha biashara na ambazo hazifai, ila hausikii.
muhimu vya bosi huku nyuma.
Kijana huyu umetaka kumwangamiza.
Nani? Ah. So mimi. So mimi hata.
Kijana, wacha nikuondoe mali hapa, kwa maana hauna nguvu zozote za kupambana vita na ambazo zinaenda kufanyika mali hapa. Kijana, wakati na ambapo nakuondoa mali hapa, mahali na ambapo naenda kuweka, sije ukatoka, una kierere sana, mguu yako haikai mahali pamoja. Nadhani umenielewa. Miguu yako haikai mahali pamoja. Tulia, mahali ambapo naenda kuweka, tulia. Kuna wenzako wengi zaidi na ambao siku na ambayo inafika ya kuondoa nyinyi, kuwapeleka mahali ambapo mnafaa kuwa, mtaondolewa tu. Usije kuwa na hofu yoyote ile. Nawe mama, nimekuwa nikikueleza ya kwamba hakuna nguvu zozote na ambazo zinaweza nishinda mimi.
So mimi. So mimi. Mtu hapa ananiwekelea.
Basi vijana,
Ah.
nimesikia kwamba mbona mna parapara,
Mbavu.
mbona mna parapara, mbona mnahangaika?
Umewaeleza toka kitambo bosi.
Aha, hebu subiria.
Wewe hapa ndio nambao uliniita mchumba. Kama mimi hapa ni mchumba wako, haina shida, hamna shida, hamna shida.
Ndo mimi ndo hawa hapa basi. Hawa ni watenda dhambi hawa.
Sikia leo hii, sikia leo ndio siku yako na ambayo utajua kwamba hamna nguvu na ambazo zinamshinda Mwenyezi Mungu.
Ah, pigana nao hapa. Ndo hao hapo. Ni mlitaka hela zenyu eh? Mwenyewe nikawaambia muondoke. Hela zenyu mtatumiwa, mmekataa.
Bosi waache wape hela zao bosi.
Mnaenda wapi?
We, babe.
Huyu anatoroka.
Songa karibu hapa mpe hela.
Oi!
Songa karibu mpe hela.
Ole! Wewe.
Walipeni pesa zao, wapeni pesa zao, kwa maana mlisikilizana kivyenyu.
Pesa gani?
Wapeni pesa zao, msije kuwatuma kwangu, sio mimi na ambaye niliyowatuma.
Awape pesa.
Kijana, nakuondoa mali hapa, nataka tuondoke na wewe sasa hivi, kwa maana vita na ambavyo vinakuja kuanguka mali hapa si vita na ambavyo unawezana navyo. Nadhani umenielewa.
Bosi, na huyu kijana vipi na unaondoka naye?
Acha naye aende. Ah, ameondoka eh? Bado mnasubiria hela zenyu eh?
Aya, tukae hapa tusubirie, anazileta.
Boss, boss.
Anazileta, msijali, sawa eh?
No.
Ah, na achana. Wewe unataka tena waje wale wengine wache wadogo wadogo vile vichanga vile.
Na kuhusu itabidi nijifunike nijifunike.
Aha, baba eh. Tena umeona yale mambo yananipata eh? Mwenyewe si umeona? Nikikueleza usubirie pesa, mimi mwenyewe nienda kule benki nikutolee hela zako. Ungenisubiria tu. Na kuna mtu kwanza mwenyewe nikawaambia pesa yako 300,000 nitakupa ikiwa milioni 3, hautaki kunisikiza. Unaona sasa hivi mahali ambapo nilipo, mimi sina hoja na pesa. Sina hoja na pesa mimi. Bora usalama wangu mimi hapa. Kaka, mwenyewe nilikueleza.
Kwani yule ni nani?
Lakini kuzusha kuzusha tu. Mwenyewe nimekwambia napambana na vitu vikubwa kuliko mambo ya hela, hutaki kunisikia eh.
Kwani yule ni nani? Alikuwa nani?
Aha, mwenyewe sijui. Basi huyu hata mjakipata. Subiria tu, mtakipata. Hata hakuna kitu ambacho mmeona kitawapata. Mwenyewe nikiwaambia haya basi subiria, ondoka nikupe hela zako. Nikutumanie hela zako, mwenyewe hutaki. Sasa mimi nataka nifanye nini? Ndio hivyo. Vimefika tena. Tena mmeitana?
Kwa hiyo hiki ndo mlikuwa mnataka kutuonyesha, si ndio?
Mwenyewe niliwaambia muondoke.
Si ulielezewa, si mlielezewa toka nini, toka wapi?
Niliwafahamisha ndugu, niliwafahamisha, si ndio eh?
Tungeondokaje sisi bila pesa?
Nikawaambia mambo ambayo yananipata.
Tulikuwa tumepata mpigo wetu tuondoke zetu.
Tulifanya biashara.
Mlikuwa mzigo wenu muondoke zenu.
Sasa ngojeni pesa ndo muondoke.
Ah, basi ndo siku nyingine mkiamba, lakini hata hiyo siku nyingine ndo sioni. Siku nyingine ndo sioni.
Ngojeni hela zenu. Nyinyi mlisema hamwezi kuondoka bila hela.
Ah,
Ngojeni pesa zenu.
vingine ndo hivi vinaingia.
Na bado. Ngoja tulie, na bado. Tulie.
Nikiwaambia nahangaishwa na vitu vikubwa tena kuliko hela, mnisikie. Mimi sasa hivi hoja yangu sio pesa. Hoja yangu mimi hapa usalama wangu, lakini wenzangu hamtaki kunisikia. Haya basi, mmefanya vizuri basi hii party ikuwe kubwa. Mwenzangu amenitoa huko, amenikimbiza mbio, kafikia hapa. Aha, ndo hikio. Unatetemeka nini? Ah, subiria.
Ngojeni, subirini hela zenu nyinyi.
Unaenda wapi?
Subirini hela zenu, mnatoroka nini? Subirini hela zenu.
Simlitaka pesa.
Ngojeni mpewe hela zenu.
Mwenyewe anapambana na vitu vikubwa zaidi ya pesa.
Mtumishi. Mtumishi. Nisamehe mtumishi. Nisamehe.
Leo nawatoboa macho, nawatoboa macho zenyu, nawatoboa macho, kwa maana macho hizo ndizo ambazo zinaleta shida. Mama huyu namtomoa jicho moja, atabaki na jicho moja, na kueleza kwamba unabaki na jicho moja.
Ah. Ah ah. Basi ngoja, subiria. Subiria. Aya basi ning'oe mguu lakini ache macho yangu. Mwenyewe nitakuwa nakutizama na nini?
Sitaki unitazame, nataka unitazame na jicho moja.
Ah, hapana.
Uwe ukikumbuka jicho hili lilitolewa kwa
Wewe bosi una akili timamu kweli bosi?
Nini?
Yaani ung'olewe mguu uachiwe macho.
sababu ya mambo hii.
Wewe unajua ni kana kwamba wewe mwenyewe unielewi.
Njoo mahali hapa vijana, njooni.
Amewambia. Amewambia.
Watoto hawa mliwamaliza kwa mioyo ya ukatili.
Umeona? Umeona sasa faida ya kubishana.
Vijana njooni,
Utaka pesa zenyu ndo hizo.
Watoto hawa ni watoto wa watu, naomba mtandike.
Sasa unalia nini wewe?
Kijana, nilikufunza kazi, nilikufunza kazi.
Sasa maumivu kila siku bosi.
Mwenyewe nilikuelekeza.
Watandika, tandika wao, tandika wao.
Bosi.
Katoto kadogo jamani.
Kijana, nilikufunza kazi, waoneshe kazi na ambayo nilikufunza.
Kana
Tengenezeni wao. Njooni vijana na ambao mmebaki mahali hapa, jioneni, jioneni kazi ya Mwenyezi Mungu. Amalizeni, wachapeni zaidi, wapigeni.
katoto aka.
Bosi, kwani nguvu zilienda wapi? Bosi, bosi sina nguvu tena bosi. Bosi. Bosi sina nguvu.
Njooni vijana, njooni, njoo kijana wangu. Ni masaa ya kumaliza watu hawa, ni masaa ya kuwamaliza. Mnanisikia? Jinsi na ambavyo waliwamaliza, vivyo hivyo ndio jinsi na ambavyo tunataka pia nasi tuweze kuwamaliza. Nadhani mmenielewa.
Ndio.
Tuweze kujiunga pamoja, tujaze nguvu jinsi na ambavyo niliwafunza, tujaze nguvu jinsi na ambavyo niliwafunza. Na pia itahitaji tuwaite wenzetu, tuwaite wenzetu wengine waje mahali hapa tuweze kupambana vita hivi. Si virahisi. Nadhani mmenielewa.
Ndio.
Inueni mkono